Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Taarifa ya Jean Baleke nimeipata kwamba amefanya mazungumzo, amepata hiyo ofa kutoka Yanga. Anachosubiriwa ni mazungumzo ya pande zote mbili wafikiane kwamba nini kinachofanyika. Kwa hiyo kuna possibility Januari akaenda kujiunga na Young Africans, na hili ni pendekezo la moja kwa moja la Miguel Gamondi.
Kipi ambacho Miguel Gamondi amekiona kwa Jean Baleke?
Nafikiri ni kufunga magoli. Young Africans sasa hivi hawana washambuliaji wazuri. Wana washambuliaji ambao wanakosa sana nafasi, na Yanga inatengeneza sana nafasi nyingi za wazi, kiasi kwamba ukiwa na mfungaji kama Jean Baleke ambaye ana uwezo mzuri wa kufunga, anaweza kwenda kufunga magoli mengi mbele ya Young Africans. Mind you, kama Jean Baleke angekuwa kwenye klabu ya Young Africans mpaka sasa hivi tunavyozungumza, alikuwa hakosi goli 7, 8, 9. Angekuwa hakosi. Yaani goli 8, 9, 10 angekuwa hakosi. Yanga wanatengeneza nafasi nyingi sana, lakini hawazitumii. Kiasi kwamba sometimes unahitaji tu kuwa na mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kutumia hizo nafasi. Jean Baleke anaweza. Asilimia kubwa magoli ambayo anafunga ndani ya eneo la 18. Na asilimia kubwa magoli ambayo Yanga wanapoteza ni magoli ambayo yako ndani ya eneo la 18. Utulivu tu na kuweka wavuni, Yanga wameshindwa. Lakini Jean Baleke anafanya. Na nafikiri ndio kitu kikubwa ambacho kimefanya hawawezi kucheza direct, kwa sababu ni aina ya wachezaji ambao wanapenda kumiliki mpira, na hata wakati wanasajiliwa wamesajiliwa kwa sababu wana hizo tabia za kumiliki zaidi mpira kuliko kucheza sana direct. Kiasi kwamba kwa Benchika pia atakuja kukwama, lakini pia ukiangalia kidogo kwa Ibenge, kwa sababu Ibenge ana uwezo wa kucheza aina mbili za mpira. Anaweza kucheza direct, anaweza kumiliki mpira, lakini pia ana uwezo wa kutengeneza timu ambayo haishambulii sana wala haizuii sana, lakini ina uwezo wa kupata matokeo. Yaani ni kocha fulani hivi ambaye ana uwezo wa kutengeneza wachezaji wake, alafu wakaingia kwenye timu wakaenda kufanya vizuri, kiasi kwamba kwa uwezo wake anaweza kwenda kuisimamia Simba. Kwa Sven sasa hivi itakuwa ni ngumu, kwa sababu Simba jinsi ilivyo ni timu ambayo wachezaji wake wengi wametumika muda mrefu sana, halafu pia umri wao umesogea, na Sven Vandenbroeck ni miongoni mwa makocha ambao wanapenda sana wachezaji ambao wana kasi, kuanzia timu ikienda kushambulia, lakini pia timu ikirudi kukaba. Wakati anaifundisha klabu ya Simba, Simba ilikuwa ni hatari sana kuanzia ikiwa inamiliki mpira na ikiwa haimiliki mpira, kiasi kwamba wachezaji walikuwa wanatumia nguvu kubwa sana kuutafuta mpira wakati wanaupoteza, lakini walikuwa wanatumia nguvu kubwa sana kuulinda mpira wanavyokuwa nao na wanavyoendelea kumshambulia mtu, alikuwa anamshambulia mtu kwa spidi sana, na ndio maana Simba ilikuwa inashinda magoli mengi kwa sababu wanakulazimisha kufanya makosa. Sasa ile spidi ya Sven ambayo yeye anahitaji kwenye timu zake, kwenye klabu ya Simba kwa sasa hivi hawezi kuipata kutokana na umri wa wachezaji kuwa mkubwa zaidi. Yeah.
Kwa takwimu zako, ukiwa na kocha mzuri, lakini pia unahitaji kuwa na kocha fitness ambaye anakuwa anawafanya wachezaji wawe na fitness nao. Inatajwa kwamba aliyekuwa akihudumu ndani ya kikosi hicho akaweza kuondoshwa, huenda akarejea tena, na ukitazama mashabiki wa Simba ndiye ambaye mara nyingi wanamtaja kuweza kwamba ikiwafaa viongozi waweze kumrudisha.
Of course Adel Amrouche ni miongoni mwa no, not Adel Amrouche da. Adel Zrane. Adel Zrane ni miongoni mwa makocha wazuri sana ambao kama Simba watawarudisha watakuwa wamefanikiwa, kwa sababu ni miongoni mwa makocha wazuri sana wa viungo. Unajua mi eneo la kiungo ni sitamani kulitazama sana kwa sababu ubora wa mchezaji kwenye fitness level yake inatokana pia na namna ambavyo kocha mkuu anamfundisha. Anaweza akawa anafundishwa vizuri sana na kocha wa viungo, lakini kocha wa mkuu akashindwa namna ya kumtumia mchezaji. Maana kocha mkuu akishindwa na kumtumia mchezaji, automatic hata ule mwalimu wa viungo hata kama anafanya kazi gani, bado ataonekana kama hakuna kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo Simba ilivyo, issue sio kutafuta tu kocha wa kiungo. Issue Simba kwanza ni kujivusha hapa ilipo, ifike dirisha kubwa la usajili, ifanye usajili wa maana, alafu ndo aanze kufikiria sasa kuhusu makocha wa viungo. Kwa sababu Simba ina wachezaji ambao sio tu hawako fiti, lakini pia umri wao kwa asilimia kubwa umeenda. Kwa hata kama atakuja mwalimu wa viungo gani, kuna vitu hawezi kuvifanya. Leo utafanya kitu gani kwa Saido Ntibazonkiza za miaka 36? Utafanya kitu gani? Yaani wewe mwalimu wa viungo utafanya kitu gani umrudishe Saido arudi kwenye njia?
Mbona Boko umri umeenda lakini
Ndio hapo nilikuwa na hesabu, yaani wao kina John Bocco, kina Erasto Nyoni, kina Saido Ntibazonkiza, kina Chama, sio kina Shomari Kapombe, yani umri umeshasogea. Kuna vitu hauwezi kuwaingizia tena. Simba watu ambao wanahitaji sasa hivi kocha wa viungo watengeneze vizuri kushirikiana na kocha mkuu ni watu kama kina Israel Patrick Mwenda, watu kama kina Duchu, ndio watu ambao wanahitaji sasa makocha wa viungo watengeneze vizuri kushirikiana na kocha mkuu. Lakini leo ukisema eti umletee Saido Ntibazonkiza kocha mwingine wa viungo, atakuja kumuongezea nini?
Kama mpaka huko alikokuwa mpaka sasa hivi ameshindwa kumaintain uwezo wake, manake ndo hawezi tena, ndo umri umeshaenda, weka pembeni, ingiza mtu mwingine. Kwa mimi moja ya vitu ambavyo navitazama kwa Simba sio tu kubadilisha benchi la ufundi kwa maana ya kocha mkuu na kocha wa viungo. Ninachokitazama mimi kwanza ni Simba wafanye kwanza usajili wa maana kabla hawajafikiria kwenda kuleta kocha wa viungo na kocha mkuu.
Huku ndo kuna shida.
Kwenye usajili ndio kuna shida. Simba wana wachezaji wengi wa daraja la kati, wakati mahitaji ya klabu ni makubwa kuliko uwezo wa wachezaji waliopo. Wakifanikiwa kupata wachezaji wengi ambao ni bora, wakatafuta sasa kocha wa viungo aje, tuone atakuja kufanya kitu gani sasa kwa hao wachezaji ili tuweze kuiona Simba ikibadilika. Yanga wabadilisha kocha wa viungo, wana kocha wa viungo mpya. Wewe umeona Yanga ikiyumba yumba? Hayumbi kwa sababu wachezaji wengi ni top qualities. Kiasi kwamba hata mwalimu akifanya tu kitu kidogo tayari kinaonekana kikubwa, kwa sababu mapokeo ya wachezaji ni makubwa. Wengi ni wako wana quality nzuri, lakini pia wengi wapo kwenye edge nzuri, kiasi kwamba unapo implement kitu kwake anakipokea kwa haraka na kinafanya kazi kwa haraka. Tofauti na klabu ya Simba ina wachezaji wengi ambao umri umekwenda, hata uwaingizie vitu gani ni ngumu kufanikiwa kwa haraka. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo mimi naviona kwa klabu ya Simba, wafanye kwanza usajili wa maana kabla hawajaenda kuonyesha mambo mengine yote hayo.
Kuna kelele za mashabiki zinasikika mara nyingi sana, tunamtaka Juma Mgunda kwenye benchi la ufundi. Unahisi ana kipi cha ziada ambacho mashabiki wanakiona lakini viongozi hawakioni?
Unajua watu wanamkumbuka Mgunda kwa sababu wakati akiwa na klabu ya Simba kwenye michuano ya kimataifa alishinda mechi zake zote. Alishinda Angola kule home and away, akaja akashinda pia Malawi pale home and away, baadaye ndo akaja Robertinho. Na baada ya kuja Robertinho yeye akawa kama kocha msaidizi. Kiasi kwamba huwezi kumhukumu matokeo kwa matokeo ambayo Simba alikuwa anapata akiwa wakati alikuwa ni kocha msaidizi. Bado yeye kama Mgunda, mimi naona ni kocha, mimi kwanza nilikuwa natamani yani Simba hata wasingeenda mbali sana. Wangemchukua tu Juma Mgunda na Suleimani Matola, alafu wakaacha wakawapa timu wamalize huu msimu, alafu baada ya hapo sasa ndo waanze kufikiria kuleta makocha wengine wa nje. Unajua makocha wa nje yana mambo mengi ambao wakati mwingine pia yanachangia kuitoa timu kwenye njia. Lakini kama mtu kama Mgunda ambaye anafahamu vizuri wachezaji na anaifahamu vizuri Simba na anafahamu mpira vizuri, mpira wa Tanzania, wangempa tu nafasi. Naamini kwamba angeivusha Simba salama msimu huu, na msimu unaokuja sasa ndo Simba wangefikiria kwenda kuleta kocha mwingine.
Kwa kumalizia, kwenye ukurasa wako wa Instagram umeandika andiko ambalo linahusu Feisal Salum Feitoto pamoja na Stephane Aziz Ki. Hebu tuelezee kidogo ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa nazungumzia tu nafasi ya wachezaji. Nilikuwa nasema of course mimi kwangu iko hivyo kwamba kama Feisal asingeondoka kwenye klabu ya Yanga, Azizi asingeweza kupata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Bado angeendelea kukaa benchi mechi nyingi kuliko mechi za kucheza uwanjani. Quality ya Feisal na akili kubwa ya mpira alionayo, bado ukimlinganisha na Aziz Ki ni vitu viwili tofauti. Bado Feisal Salum ana vitu vingi zaidi ambavyo anavifanya uwanjani ambavyo ni vizuri kuliko Stephane Aziz Ki. Na hata msimu Aziz Ki anafanya vizuri kwa sababu tayari Yanga as a team imeimarika kwenye maeneo mengi, kiasi kwamba hata Feisal angekuwepo kwenye klabu ya Yanga kwa msimu huu, bado tungeona impact yake ingekuwa ni kubwa kuliko hata hii ambayo tunaiona kwa Aziz Ki. Kwa bahati mbaya tu tuna ile tabia ya kupenda sana wachezaji wa kigeni, lakini to me bado Feisal is the best than Stephane Aziz Ki.
Kuna dirisha la usajili ambalo bado msimu haujaweza kufikia, lakini kuna tetesi ambazo tayari zimekwisha kuanza kuzagaa. Watu wanasema asubuhi tumeamka tunaona wanasema Jean Baleke huenda akajiunga na Yanga, Moses Phiri huenda akajiunga na Yanga. Kuna za ndani ambazo huenda ambazo unao umeweza kupenyezewa.
Ninachokijua ni kwamba Jean Baleke amepata ofa kutoka Young Africans na ni pendekezo la moja kwa moja kutoka kwa kocha wa Young Africans. Yeye ndo amempendekeza Jean Baleke, na ukumbuke Jean Baleke kwenye klabu ya Simba yuko pale kwa mkopo akitokea klabu ya TP Mazembe. Kwa hiyo kuna uwezekano pengine hiyo transfer ikaja kufanyika kwa sababu haya sasa inakuja ni negotiation ya pande zote mbili. Kama mchezaji ataridhia na klabu na Mazembe wakaridhia kumuuza, wanaweza kwenda kumuuza. Kwa hiyo ni biashara ambayo ipo ambayo unaifahamu. Lakini ya Moses Phiri sijawahi kuipata, ingawa nilikuwa nasikia pia kwamba naye pia anahusishwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Ingawa sasa yule alikuwa anahusishwa kujiunga na klabu ya Young Africans baada ya wakati Robertinho yupo. Sasa hatujui kwamba baada ya Robertinho kuondoka ataendelea kusalia kwenye klabu ya Young Africans ama nini ambacho kitaenda kutokea. Lakini this time around kwa namna ambavyo